Dodoma ukiachilia mbali kuwa mji mkuu wa Tanzania, lakini una maajabu yake.
Mheshimiwa Sheikh Mweli, maana kule Tanga Mheshimiwa mgeni rasmi kuna Sheikh Nyau, Sheikh Mweli, Sherupino anakwenda kwa shetani naye.
Mbali na kwamba hauna ziwa wala bahari, lakini umebarikiwa vivutio vingi sana, ikiwemo mashamba makubwa ya mizabibu.
Sasa naomba nimwalike mkuu wa wilaya ya Iwambi aje asalimie.
Lakini si hivyo tu, hifadhi kwa maana ya michoro ya miamba kama vile Kondoa ya Kondoa Irangi.
Karibu tafadhali.
Lakini si hivyo tu, kuna makumbusho ya wapigania uhuru wa kusini mwa Afrika kwa maana ya Namibia na South Africa.
Kina mama piga vigelegele wana mama mwenzenu.
Lakini pia kuna nyumba kubwa ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hivyo tu, tunalo bunge kuu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza ukajiuliza, TANAPA kama TANAPA wanafanya nini kwenye maonesho haya ya urithi? Kazi ya TANAPA si tu kutangaza mbuga za wanyama, hifadhi zetu zote tulizobarikiwa nchini Tanzania, la hasha, bali pia ni kutangaza mashamba tulionayo, misitu, mimea kama sehemu kubwa ya vivutio hivi kutokea hapa Dodoma, Tanzania. Mimi naitwa Catherine Kahabi na ni wakati sasa umefika kuweza kumsikiliza mgeni rasmi ambaye ndiye Waziri wa Viwanda na Biashara. Ana nini ambacho ametuandalia kabla hatujaenda kwa wenyeji wetu TANAPA?
Na kauli mbiu we kweli ya viwanda Kasheshe chemichemi we nderemo vinaashiria nini we wapongeza we.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu anasema hivi: ndugu wananchi, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima wa afya njema na kutuwezesha kuwa pamoja leo hapa jijini Dodoma. Nachukua nafasi hii kushukuru kamati ya maandalizi kwa kunialika kuja kufungua tamasha la mvinyo na urithi katika mkoa wa Dodoma ambalo linafanyika katika viwanja vya Mashujaa. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu wa mwaka 2019 inasema zabibu kichocheo cha maendeleo ya viwanda na utalii. Kauli mbiu hii imeandaliwa mahususi kwa kuzingatia dhima ya serikali ya kuwa nchi ya viwanda ifikapo 2025. Mkoa wa Dodoma kama ilivyo mikoa mingi nchini unategemea kilimo na nimeelezwa kuwa zao la zabibu ni miongoni mwa mazao ya biashara yanayoendelezwa kutokana na umuhimu wake katika kupunguza umaskini wa kipato na kutoa malighafi kwa ajili ya viwanda vya kusindika zabibu vilivyopo sasa. Taarifa ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012 inaonyesha kuwa takribani asilimia 72.8 ya wananchi wa mkoa wa Dodoma wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Ndugu wananchi, kwa upande wa sekta ya viwanda, mkoa wa Dodoma una jumla ya viwanda 2341 ambapo 2308 sawa na asilimia 99 ni vidogo, 25 vya kati na 8 vikubwa. Viwanda hivyo vimeweza kutoa ajira za kudumu zipatazo watu 23,470. Pamoja na mkoa kuwa na viwanda vingi, viwanda vinavyosindika zao la zabibu ni 7 tu, vikiwemo vikubwa viwili na vidogo vitatu. Kutokana na ongezeko la uzalishaji wa zabibu, viwanda hivi vimeweza kununua asilimia 65 tu ya zabibu yote iliyozalishwa kwa msimu huu ambayo ni tani 11,552. Nitoe wito kwa wananchi wenye mitaji kuwekeza kwenye viwanda vya kuongeza thamani zao hili na kuzalisha bidhaa mbalimbali za kimkakati kama zabibu iliyokaushwa kwa ajili ya viwanda vya vyakula na juisi, kwani viwanda vilivyopo sasa vinazalisha bidhaa chache tu ambazo ni mvinyo na pombe kali. Napenda kutamka rasmi kwamba tamasha la mvinyo na urithi Dodoma la mwaka 2019 linalofanyika katika uwanja wa Mashujaa sasa limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Dodoma ni mkoa maarufu sana kwenye masuala ya utamaduni ambayo yanajionyesha pia kwenye utamaduni wa mavazi, yanajionyesha kwenye utamaduni wa vyakula, utamaduni wa muziki, lakini masuala ya mvinyo hususan zabibu. Zabibu zimeletwa hapa Dodoma karne moja iliyopita. Kwa hiyo ni utamaduni ambao mkoa wa Dodoma wameupokea na wameuendeleza. Kwa hivyo tunavyozungumzia utamaduni, tunazungumzia pia vinywaji.
Bila kusahau safari ambazo zimeandaliwa zinazoenda sambamba na tamasha letu.
Kwa hiyo tunashukuru sana sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii kuunganika na mkoa wa Dodoma.
Pale utakapotaka kujua safari mbalimbali za kutembelea
Wenzetu wa hifadhi za taifa wana fursa kubwa sana ya kuendeleza vyote viwili, kuendeleza utalii unaohusiana na wanyamapori, lakini kuendeleza utalii wa aina nyingine kama huu ambao tunausherehekea sasa, utalii wa utamaduni, hususan swala zima la utalii unaohusiana na vinywaji, na hapa tunazungumzia mvinyo ambao unaitambulisha Dodoma.
mbuga za wanyama hasa Ruaha, unaweza kwenda kwenye banda la TANAPA utawaona, watakupa maelekezo. Lakini ukitaka kwenda kutembelea kiwanda, basi tembelea banda la Alpha Bakery, watakupa maelekezo. Lakini vile vile ukienda kwenye banda la Golvan watakupa maelekezo namna gani unaweza kwenda kutembelea kwenye michoro ya asili. Lakini ndivyo ndivyo ukienda kwenye banda la Nandi Holding watakupa maelekezo ya kwenda kutembelea mashamba ya zabibu.
Sasa nasema hifadhi za taifa wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanakuza utalii wa aina nyingine, kwa sababu watalii wanapokuja hapa hawafanyi kitu kimoja tu, hawaendi tu kutazama wanyamapori na vitu vingine vyote.
Tamasha letu limeambatana na safari hizo, na hao ndio wahusika wanaoweza kukurahisishia. Maonyesho bado yanaendelea. Karibuni sana katika viwanja hivi.
Ndio sababu katika hatua za hivi karibuni TANAPA pia wamekabidhiwa maeneo ya historia hususan yaliyopo mkoani Iringa wayaendeleze.
Yapo mabanda ya wine ama mvinyo, lakini nyama choma. Karibu sana wewe pamoja na rafiki yako.
Lakini pia nimefurahi kwamba TANAPA wameweza kuona umuhimu wa kuchangia kusupport juhudi za kukuza utalii unaohusiana na mvinyo, kwa sababu utalii wa mvinyo ni aina ya utalii inayoweza kukuzwa na kuendelezwa Tanzania hii. Nilipokuwa nikizungumza katika hotuba yangu, nilizungumzia nchi ya Ujerumani katika mji wa Munich wanakuza utalii wa bia. Yaani kuna siku kila mwaka ambayo imetengwa kwa ajili ya inaitwa Beer Festival. Watu wanasafiri kutoka nchi nyingi duniani, ni tukio ambalo limetangazwa nchi nyingi duniani, wanakwenda kule kwa ajili ya kunywa bia. Bia zipo pale za aina mbalimbali, bia zipo pale zinauzwa za bei ya chini, lakini wananchi wanaweza kufaidika na watu wa mataifa mbalimbali kwenda kuenjoy. Lakini sisi Tanzania hapa Dodoma tuna kila sababu na tuna uwezo wa kutengeneza wine festival ambayo itakuwa ikivuta watu wa ndani na wa nje kila mwaka. Hivyo naishukuru sana TANAPA kwa kutambua umuhimu wa kupongeza na kuongeza kusapoti juhudi zinazofanywa na mkoa za kukuza utalii unaohusiana na mvinyo.
Asante mtazamaji wa Global TV, baada ya kumsikiliza kwa makini kabisa jinsi ambavyo amezungumza, na kweli ni wajibu wetu sisi wote kama Watanzania kuweza kusapoti maonesho haya ya urithi, lakini pia utamaduni wetu. Naam, nikujuze tu kwamba wiki ijayo kuanzia tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa mkoani Mwanza kwa ajili ya maonesho haya. Lakini pia siku ya tarehe 3 wote tutakuwa pamoja mkoani Geita ili kuweza kuendeleza utamaduni wetu na kuhamasisha haya matamasha ya urithi na jinsi gani yalivyo na impact ama faida kubwa kwenye taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Robert Asgard. Lakini kwa updates zaidi za matamasha haya yote ya urithi na kila kinachoendelea kuhusiana na TANAPA, basi usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.